Yes, bwana, mambo vipi? Nawaletea chombo hicho kinaitwa kama unavyoona jina hilo, jina gumu kidogo, Mahara Madodo. Kwa tafsiri yake nyingine wanasema akili ndogo. Kuna wahusika hapo, kuna Sharukani, kuna Gaga, kuna Feti, na wengine kibao. Sasa hapo inaonekana Gaga akiwa yupo katika movement zake, anatembea. Kwa bahati mbaya anaangalia mbele yake, anakutana na kitu cha ajabu. Yani unajua sio kawaida kwamba uko katika movement zako unatembea, labda una bata lako au una mishe zako unafanya, afu unakuta mtu amelala pale mbele yako, mtoto wa kike alafu mzuri yani, amelala. Kwa hiyo bwana mkubwa akatizama akaona, mbona kama msala fulani hivi, si unajua Bwana Gaga akajaribu kumpima, kumwangalia. Unajua kuna vile vipimo fulani hivi ambavyo wanapima kama huduma ya kwanza. Kuna vipimo ambavyo tulifundishwa, nadhani watu wa scout wanajua. Wakati Gaga anaendelea na vipimo vyake, anajaribu kumwangalia labda puani, humu kwenye mishipa ya kwenye shingo, na kujaribu kumpima sehemu ya moyo, kuangalia kwamba huyu mwanamke vipi, amepatwa na matatizo gani? Gaga akaona huu ushakuwa msala huu. Huu ushakuwa msala. Lakini sasa wazo ambao amelipata la haraka haraka, akaona hebu ngoja nimbebe nimpeleke hospitali. Kwa sababu huduma ya kwanza bwana imeshakosekana. Kwa kwenye uchochoro kama huo au maeneo kama hayo kupata huduma ya kwanza ni ngumu sana. Kwa akaona hapa cha kufanya, ngoja nimbebe huyu mtoto wa watu huyu nimpeleke hospitali. Basi akafanikiwa kumbeba, kwa sababu yule msichana alikuwa sio mzito kiasi hiko. Alikuwa ni mzito lakini sio kiasi kwamba Gaga akawa anashindwa kumbeba. Basi wakati anampeleka sasa, yuko njiani, anakunja tu ile kona ya kwanza hivi. Pa, muona hapa anakunja. Anajikuta amerudi tena pale pale. Amerudi mtaa ule ule na eneo lile lile ambalo yule dada alikuwa amemkuta pale ameanguka. Akaona sasa tena ushakuwa msala huu. Na ikoje tena mimi narudi tena hapa hapa tena na viatu na vikuta vya yule dada pale pale. Akasema hapana, labda nimechanganyikiwa au nimekosea njia. Akasema ngoja nipite tena. Basi kama kawaida yake akaendelea kukunja zile kona zake, anajaribu tena kumpeleka yule dada hospitali. Anakunja tena anajikuta tena amerudi pale pale. Akaona oho, isha kwa shughuli tena. Sasa inakuwaje tena mimi kwamba nakwenda narudi nakwenda narudi? Hii sio kweli. Hapa kuna shida hapa. Akatizama pale, akatizama ile mazingira, akaona kuna ushirikina unafanyika hapa. Kitu kikubwa alichokifanyia akajaribu kumwamsha yule dada, yule dada haamki. Akaona hapa cha kufanya bwana, ngoja mzigo ni ubwage. Akaamua kuubwaga chini. Wakati ameubwaga anaendelea kuangalia mazingira huku na kule, akaona hapa hapana, hii sio sehemu ya kukaa, ikabidi aamshe. Sasa bwana Gaga yeye wakati anakunja tu ile kona, akatizama kona, sasa mbona bila kumbeba ule mdada nakunja kona vizuri tu na mitaa naiona vizuri tu, lakini nikishambeba tu ule dada, kila nikikunja narudi pale pale, kuna shida gani? Akaona sio shida, ngoja nisogee mbele nitafute msaada, kwa sababu kawaida sio Tanzania tulivyo huwa tunakimbilia kwenye misaada. Basi akakutana na mshikaji wake mmoja hivi, akajaribu kumuelezea, bwana, mimi nimekutana na mtu ameanguka njiani, lakini sielewi shida yake ni nini. Nikimbeba habebeki kabisa, naweza nikaenda nikarudi nikaa eneo hilo hilo.
Unasikia mwanangu mwanangu? Yaani mimi nakupeleka kwa sababu hii unaona kama movie. Ila mwanangu kila nikizunguka na ule demu mwanangu anatokea pale pale.
Uje megaga mwanangu sikuamini, hebu twende unipeleke.
Na kupeleka sasa, sikiliza.
Twende sasa unipeleke.
Yes, anajitia muni. Sasa nimekuja kuchukua muni mwenzangu mwanangu, twende.
Twende unipeleke mwanangu.
Mbaya wewe mbaya. Hakuna mbaya nzuri. Nyeshe wewe mwanangu aishi mpaka iishe.
Nadhani mazungumzo mlikuwa mnayasikia pale, jamaa kukunja tu kona namuonyesha sasa ule mzigo pale pale hauonekani. Bwana wewe si umesema kuna mtu hapa? Anambia mtu alikuwepo pale. Alikuwepo pale na nimembeba mimi, nimezunguka naye, yani ninavyokuambia hapa nimezunguka zaidi ya raundi 60. Akamwambia bwana, ndugu yangu sikiliza, mimi ujue niko katika mishe zangu, nahangaika katika harakati zangu za kusambaza mzigo. Sasa wewe unavyonipa taarifa za kuniambia pale kulikuwa kuna mtu pale chini, alafu huyo mtu hakuna, hilo swala hapana, mimi sikubaliani nalo.
Gaga akamwambia, sikilize nikwambie, wewe mimi unanijua, mimi siwezi kuongea uongo. Ambia hapana, wewe umechanganyikiwa na hizo bangi, acha. Mimi swala sijalipenda na sijalizika nalo. Kwa heri. Kwa hiyo mshikaji huyu akawa hajalizika na ile swala la kumdanganya. Gaga akajaribu kumfuata, bwana ndugu yangu, kweli bwana mimi siwezi kukudanganya, wewe angalia kule. Kugeuka hivi Gaga anamuona yule mtu, akasema ehe, mtu yule pale. Ehe, wewe ulikuwa unasema mtu hayupo, mtu si yule pale. Na mimi nimekwambia mtu yupo. Basi kabidi ajaribu kumuita mshikaji. Kajaribu kumuita jamaa, bwana njoo uje uone. Mshikaji amsikilizi tena, kashamuona kabisa kama huyu ameshalewa au amevuta mabangi, anamchanganya tu. Basi Gaga akapiga hesabu zake, akaona hapa cha kufanya hapa sina njia nyingine, huyu dada nitafute njia yoyote ile ya kuweza kumsaidia, kwa sababu nisipomsaidia hapa atakaa muda mrefu hapa, kuna mambo mengi, anaweza kuoza, anaweza na yeye mwenyewe hajui kama huyu mtu amekufa au hajafa, na bado anaendelea kumwangalia kama huyu mtu amekufa au hajafa. Akaona njia nyingine rahisi cha kufanya, mimi huyu mtu ngoja nimbebe tena, nijaribu tena kupita naye pale kama nitaweza kupita naye. Basi akawa anajaribu kumvuta sasa. Sasa safari hii kilichokuja kutokea ni kwamba kila kijaribu kumvuta, kumbeba hivi, habebeki, kawa mzito, yani mara tano yake, miguu mizito, mikono mizito, kila kitu kizito. Kila akijaribu kumvuta hivi, amuinue miguu, labda amuinue mikono, wapi, hali imekuwa mbaya kwake. Akaona sasa hii ushakuwa mtihani tena. Mara hii tena imekuwa tena kumbeba imekuwa ngumu. Kajaribu kumshika labda katikati ya mwili wake, wapi, yani mwanamke ni mzito, sio mchezo. Basi Gaga akaona bwana, hii kazi imeshanishinda. Kazi hii imefanya nini? Imenishinda. Huu Samaria wema wangu mimi utakuwa umenishinda. Akaona hapa cha kufanya mimi bora umzigo ngoja ni uache tu. Akakimbia zake. Niwakumbushe tu kwamba huu mchezo unaitwa kama hivyo jina unavyoliona hapo linakuja hapo, Mahara Madodo. Kwa tafsiri yake nyingine ni kwamba akili ndogo. Tunarudi kwa Gaga. Gaga akiwa amekaa nyumbani kwake kibarazani, anafikiria tukio ambalo limetokea pale. Sio la kawaida kwamba mtu ameanguka chini na hajui kwamba amekufa au yuko hai, alafu mwisho wa siku kashindwa kumsaidia. Kidogo anatokea mdada mmoja ambaye anajuana naye, ni jirani yake, jirani yake mkubwa sana tu, nadhani ni miaka miwili au mitatu wako pamoja pale majirani. Yule dada akamsalimia za saizi, Gaga akajibu salama kabisa, uko fresh, niko fresh. Sasa Gaga, nataka nikuulize swali, wewe pale ulikuwa unafanya nini? Wapi? Akaambia pale ambako ulipokuwa umesimama kwenye majani yale unahangaika na majani. Akaambia hapana, mimi nilikuwa najaribu kumsaidia mtu. Ulikuwa unamsaidia mtu, mtu gani? Pale mbona hapakuwa na mtu? Akaambia pale palikuwa na mtu, nilikuwa namsaidia mimi ili nimpeleke hospitali. Akamwambia pale hapakuwa na mtu, na nikitaka nikuonyeshe wewe, mimi nilikuwa na kurekodi, angalia vitu ambavyo wewe ulikuwa ukivifanya. Akajaribu kumuonyesha sasa vile vitu ambavyo yeye huyu jirani yake alikuwa anavirekodi. Gaga akawa anatazama. E bwana, wakati Gaga anaangalia ile video ndio akawa anajiona vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Ile sehemu inaonekana hapakuwa na mtu yoyote, kulikuwa na majani tu. Je, Gaga alichokuwa anakifanya ni kupekua tu yale majani, anachezea tu yale majani na kama kupima moyo, kupima udundaji wa binadamu wa moyo, basi alikuwa anapima hayo majani. Wakati huo huyo jirani yake akiwa anamwangalia, akaona nikimwangalia peke yake hapana, acha nimrekodi ili nitakapokuja kumuonyesha aamini. Kumbe Gaga pia wakati anamsaidia yule dada kumbeba, alikuwa hakuna kitu chochote anachokibeba. Kabeba tu hewa wenyewe wanasema. Na katika zile movement zake wakati anatembea kumsaidia yule dada, haikuwa amembeba mtu yoyote, hakuwa kambeba mtu yoyote, alikuwa anazunguka tu yeye mwenyewe pale pale. Kwa anazunguka anarudi, na yule dada alikuwa nyuma ule mti anamuona tukio zima anavyofanya. Na yule dada hakuacha tukio hata moja, alikuwa anarekodi na huku akiwa anamcheka kabisa. Basi Gaga akawa anaendelea kuzunguka pale, anazunguka kazunguka kweli yani. Yani amezunguka hiyo sehemu hiyo yenye manyasi manyasi hapo, kazunguka kwa muda mrefu sana.
Kana kwamba mpaka yeye mwenyewe amechoka. Pia kama mnakumbuka lile tukio ambalo alikuwa anajaribu kumuinua yule dada pale amsaidie kumbeba, kumbe alikuwa anabeba manyasi bwana, anayavuta yale manyasi. Sasa yale manyasi kwa sababu yamekaukiana pale chini, kila akijaribu kuyatoa anashindwa, kavuta kweli kweli pale yale manyasi. Kama mnavyomuona hapo anahangaika na yale manyasi. Basi hapo Feti alipomaliza kumuonyesha Gaga ndo akagundua kwamba basi mimi sikuwa sahihi nilichokuwa nakigundua mimi kwamba hapa kuna mwanamke, hapakuwa na mwanamke. Akamwambia ndio hivyo, hapakuwa na mwanamke yoyote. Sasa wewe inaonekana tayari unaanza kupagawa kwa sababu ya uvutaji wako wa bangi. Kwa hiyo acha mara moja, la sivyo itazidi kukuletea matatizo. Basi Gaga akaonyeshwa kwamba kufurahishwa na yale maneno ya yule dada, akamwambia basi haina shida, mimi nitaacha kuvuta bangi kwa sababu hii bangi inapoelekea sasa inanipeleka pabaya. Dada yake akamwambia kweli kabisa, inapoelekea itakupeleka pabaya, kwa sababu sio hali ya kawaida kuona mtu ikiwa hakuna mtu.